Sasa hapa mimi kazi yangu nimeshakamilisha.
Unajua kama wewe hujanitwisha.
Mpaka nipandishe huko juu ya mlima. Alafu nikutishe kwenye kichwa nikusindilie.
We, unataka kuninyanyasa wewe?
Hata usijali mpenzi wangu. Si unajua tena.
Halafu Steve, kuna kitu nahitaji kukuambia. Steve, kumbuka nimechukua maamuzi magumu kwa sababu yako. Kutokana na maamuzi ambayo niliamua, nahitaji uniahidi kwamba hutakuja kunisaliti kamwe.
Unajua mpenzi wangu Vero, Kuna hali zingine ambazo sisi binadamu huwa zinakuwa ngumu kustahimili. Mimi sihofii sana wewe. Nahofia mimi upande wangu ambao nimekuja kuachana na mwanamke ambaye nimependana naye kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo labda siwezi nikasema kwamba najuta kwa hilo ambalo nimelifanya, kwa sababu sasa hivi naona kama vile niko kwenye mikono salama. Unajua siku zote ni vigumu kuweza kuponya moyo ambao umevunjwa kwa maumivu makali, lakini watu wanajitahidi. Kwa hiyo mimi naweza nikakuahidi kitu kimoja, mimi nipo kwa ajili yako na nitapambana kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba naitengeneza furaha yako. Muda wote nikuone unatabasamu, muda wote nikuone uko mtu mwenye furaha, na hicho ndio kitu ambacho nakuja kupambania nacho. Alafu mwisho wa siku tutaweza kupanga mengine mengi ambayo tutafanya sisi tufikie kwenye malengo yetu, bila kusahau ya kwamba nakupenda.
Kweli.
Hiyo ni kweli, na nikisema nakupenda huwa namaanisha.
Maneno yanayotoka katika kinywa chako yao ndio yametoka moyoni mwako. Kumbuka mimi nakupenda sana.
Unajua mimi nakuwaga mgumu sana kwenda kinyume na ahadi zangu. Kwa hiyo naweza nikakuahidi hili wala hata usiwe na hofu, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nakupenda.
Kweli? Na mimi nakupenda.
Ndiye.
Basi tuondoke.
Sawa.
Bonki.
Ah,
Da. Usiniambie kwenye jua kali wewe bado ungali unatumika ndugu yangu.
yaani bwana Shebo unanichekesha. Sikia nikwambie kitu. Sisi hatushindani na watu wanaopewa, bali tunapambana kwenye nguvu zetu.
Hata kama Bonki, kumbuka hatuwezi tukafosi maisha kiasi hicho ndugu yangu.
Ndugu yangu, haya maisha kama hujaoa huwezi kuyaelewa.
Hiyo kweli Bonki, lakini kutokana na hili jua kali mimi nimeachana na shamba ndugu yangu. Najishughulisha na matofali kwa sasa.
Ni vizuri sana. Matafari inaendana na msimu wa jua. Lakini kaka, tafari inagharimu pesa nyingi. Na ndio maana mimi kule kwenye tafari siwezi kwenda.
Hamna pesa nyingi ndugu yangu, unajiogopa tu. Jiachie ndugu yangu, jiachie, tafuta pesa.
Nisijiogopi. Sikiza nikwambie, siku utaoa utakuja kunihadithia haya.
Mimi kuoa wala si sasa hivi ndugu yangu. Sema acha mimi nikuache uendelee na shughuli zako kabisa.
Yaani utakuwa padiri sasa.
Pia
Salama.
Robi, kusema kweli huwezi kuamini, kwa sababu nilichokiona huwezi kuniamini hata kwa sekunde moja, kwa sababu siku zote nilivyokuambia Robi ulishindwa kunielewa. Ona sasa kila kitu kimeshaharibika, mwenyewe nimeshuhudia na macho yangu mawili.
Doni, ya unajua wewe unakuwaga unanichanganya sometime. Yaani leo kama kuja na staili hii hapa, basi siku yote utakuja na staili ya kucheka. Kitu gani ambacho kimekuboa?
Robi, ngoja nikwambie kitu. Ni muda mrefu sana nimekuambia, lakini ukashindwa kunielewa. Sasa sikiliza, yule uliyemwamini ukamtegemea, ambaye alikuwa chaguo la moyo wako, sasa hivi ni chaguo la watu wengine.
Doni, usiniambie kwamba zile kelele zote ambazo ulikuwa unazisikia kuhusu Vero ni ukweli. Unajua utaniumiza sana. Siwezi kuamini. Vero kabisa yupo kwenye mahusiano na Steve.
Ndiyo Robi, nimekuambia toka mwanzo, usimwamini mwanamke asilimia kubwa, utakuja kuumiza moyo wako. Lakini yote hayo ulishindwa kunielewa. Ona sasa kinachotokea ni maumivu makali ndani ya moyo wako. Ikiwa umenisikia toka mwanzo, yote yasingetokea wala usingeumia moyo wako kiasi hicho.
Doni, hii ndiyo dunia. Siku zote mbuzi anayekata tamaa humkaribisha simba kwenye mlo wa jioni. Anatufunza maisha mengi kwenye dunia. Hata umpende mtu kwa kiasi gani, lakini kama alishindwa kudhamiria hata nusu kwa upendo wako, yote ni bure. Hata uwe na akili ya kutaka kujenga, akili yake mwisho itakuwa ni kubomoa tu. Nilishindwa kuamini nilichokuwa nakisikia kwa muda mrefu kuhusu Vero, lakini labda moyo wangu ulishindwa kuliamini kwa sababu ya upendo nilionao kwake. Lakini mbona bado nampenda Vero na sipo tayari kukata tamaa kama yule mbuzi aliyemkaribisha simba. Natakiwa kusimama.
Unasemaje Robi? Hivi huoni kama unaongeza matatizo juu ya mengine? Yule mwanamke hakupendi na wala hakuhitaji. Ana mtu mwingine ambaye anampenda kwa sasa na wala si wewe. Hivi hao akili yako imechanganyikiwa?
Doni, wanadamu tuliumbwa na matatizo, lakini huwezi kujua matatizo hayo yatatokea upande gani. Lakini uimara wetu utatufanya tatizo likitokea upande huu lazima tusimame na tushinde kukata tamaa. Huo ndio binadamu. Tunapitia mambo mengi sana, lakini ili swala la Vero ni maamuzi ya moyo wangu. Mdogo wangu, tupo kwenye safari ndefu sana ambayo bado hadithi yake itakuwa kabisa tujaikamilisha. Ni hadithi yangu ya mimi na Vero. Naomba ukija kupata habari tena kuhusu Vero, kama usije ukaniambia, kwa sababu bado nampenda. Taendelea kuonekana kichaa kwenu.
Upo sahihi na unachokiongea. Kama wanavyosema, mwanaume shujaa ni yule mpambanaji. Lakini katika hili siwezi kukushauri hata kwa sekunde moja. Unatakiwa kuachana na yule mwanamke kwa sababu hakupendi.
Asante kwa ushauri wako, pia asante kwa upendo wako. Lakini ukija kupata tena taarifa ya Vero, kama usije ukaniambia, kwa sababu sijaona kile kitakachokata upendo wangu kwa Vero. Doni, kwa vizuri.
Sawa kaka, nakuelewa. So acha mimi niondoke, tutazidi kuonana.
Habari yako dada?
Nzuri.
Nzuri, naona uko na hali kama hiyo.
Kaka, hapa mimi niko na matatizo. Tena matatizo makubwa sana.
Na kama una matatizo, kwa nini usiende nyumbani? Wewe kuikaa sehemu kama hii uko mtoto mwanamke, au ni kama ni hatari sana?
Kaka, mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji.
Wewe ni mgeni. Mgeni gani hauna hata begi? Na unatoka sehemu gani?
Basi kaka, kama hutaki kunisaidia niache hapa uende.
Ana, ni kipindi sasa hatujaonana, na kama leo niko hapa ni kwa ajili ya kukusikiliza.
Nashukuru kwanza kwa kuja, maana ilikuwa ni siku nyingi nilikuwa nakwambia tuonane, lakini unaniambia kama uko haupatikani, una shughuli mbalimbali. Nashukuru sana kwa kuja. Na kitu ambacho nilikuwa nataka tuongee sio kitu kingine, maana ilikuwa ni siku nyingi nilikuwa nataka tuzungumzie mapenzi yetu, maana sielewi kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe.
Ana, kumbuka mimi ni kijana, nahitaji kutafuta, na kama sio hivyo, kwani utanionaje mimi? Kingine kitu, kumbuka kuna miradi ambayo inabidi tuifanyie kazi, na wewe unahitaji pesa, iwe ni ya matumizi au pesa mambo mengine madogo madogo ambayo yanakuhusu wewe. Lakini pia unajua mpango ambao unaofanya sasa hivi, najaribu kutafuta pesa ili niweze kukupa mtaji uweze kutuza biashara ndogo ndogo ambazo zitatusaidia siku za baadaye.
Hata kama mimi unajua kitu, Steve ambaye anayejua sio mama na Steve wa hizi siku. Steve wa mbele amekuwa ananijali, alikuwa ananipenda, kila kitu ambacho nilikuwa nikimwambia ananifanyia, lakini sio kama hivi.
Sawa, mimi nakuelewa wewe, lakini mimi kitu ambacho hakinifurahishi ni vile ambavyo unavyojaza hofu ndani ya moyo wako kufikiria mambo ambayo sio. Ukweli ni kwamba mimi natafuta.
Hata kama unajua kama ule Steve ambaye niliozoea sio Steve wa hizi siku, kwa sababu umebadilika sana tena sana. Ama niambie ukweli, ama una mwanamke mwingine nikae najua.
Ana, unapoongea hivyo ndio unakosea sana. Unanijua mwenyewe kwenye misimamo yangu. Kwa swagi inatoka nje. Unajua mwenyewe kama wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha. Hivi natoka kwako unaenda wapi? Umeanza kufikiria mawazo kishetani sana. Na kuomba urudie, urejee kabisa. Mimi nakupenda. Nachokifanya mimi ni faida yetu sisi wote. Tutaisha hii maisha mpaka lini? Kinachohitajika kwa sasa ni sisi kujituma. Hasa hasa mimi. Siwezi nikakaa, na si kwamba nakutupilia. Nafanya haya ili kuhakikisha mambo baadaye yanakuwa mazuri. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Hata kama unajua kama huwa nahitaji uwepo wako katika maisha yangu. Kila siku huwa niko mpweke.
Kwani hiyo ndio shida tu? Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu, sawa? Cheka basi. Cheka mama. Sasa ngoja nikwambie kitu. Na unajua kama mimi siku zote napoahidi huwa nafanya. Sawa? Labda tu mimi nikwambie kwamba tangia leo hii utakuwa mtu wako wa karibu, mpenzi wako yule ambaye ulimjua toka zamani. Na unajua kama ninakupenda.
Kweli?
Ndiyo, si unajua mwenyewe. Au sio?
Nikwambie kitu.
Yeah.
Naweza nikakupiga.
Masuala ya kupigana tena.
Unajua siku zote ukweli mbaya ni mbaya kuliko uongo, kwa sababu ni muda sasa hivi unashindwa kunipa nafasi uliokuwa ukinipa toka mwanzo, na huku masikioni mwangu nikiendelea kusikia kelele, watu wakinipa taarifa zako kila kukicha, lakini nashindwa kuamini kabisa. Lakini mwisho wa siku nimeanza kusadiki na kuhakiki vyote kwamba ni ukweli. Hivi kosa langu ni lipi? Vero, nashindwa hata kuona nusu ya upendo wangu kwako.
Robi, sasa hivyo ni mtu mzima. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, lakini shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Endelea kuamini hao ambao wanakwambia, maana picha yote iko wazi, nimeshakwambia.
Vero, kumbuka mimi si mtoto mdogo Vero, wa kunilambisha pipi kwenye mapenzi na ukanifanya nielewe. Mimi sio samaki ninayeishi kwenye nchi kavu, bali unajua samaki sehemu yake ni baharini. Kwa nini mapenzi yangu unachukulia hivyo? Kwa nini unatamani kila mtu hapa kwenye kijiji anaone kwamba mimi ni kichaa kwa sababu yako wewe? Vero, ni kweli wanawake ni wengi, lakini moyo unamchagua mmoja tu. Unaniacha mimi kwa sababu ya Steve?
Kumbe ushajua mwenzio ambaye watu wanakuaminisha. Nisikilize Robi, zizi huwa lisafi pasipo ng'ombe, lakini ng'ombe huwa linaleta faida nyingi sana kuliko watu. Sikiliza sasa nikwambie, wewe ni mtu mzima, haupaswi kuamini ya watu ambao wanakwambia. Nisikilize lile ambalo nilikwambia, siwezi kurudia mara pili.
Stop Vero! Unataka kuchukulia upendo wangu vipi? Unaamini kwamba maneno yako unayoongea yanaweza kurudisha thamani ya upendo wangu kwako? Vero, kupenda ni kimoja ambacho kinaweza kukupa furaha, lakini usaliti ni sumu ambayo inaweza kuweka uchungu katika maisha yako na pia kukutengenezea visasi. Vero, ninachokililia ni upendo wangu kwako. Mimi kwako, kumbuka, niliwahi kukuahidi kwamba ni kama mtoto mdogo, utakacho ndicho utakachokuwa. Vero, yako wapi mapenzi ulioniahidi? Ziko wapi hisia ulikuwa ukinionyesha muda wote? Ahadi zako umezifubalisha mwenyewe, si ndio?
Siku zote akili za wenye busara ni kuzijua njia zao, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Usijipotezi fahamu, maana unajua kila kitu. Nimekwambia sikutaki.
Kaka Robi. Kaka Robi. Vipi?
Salama.
Yaani siku jinsi zinavyokwenda na hali yako inabadilika sana. Pole sana kaka yangu. Na ni matatizo gani ambayo yanakufanya mpaka unakuwa hivyo?
Luka, hakuna tatizo lolote mdogo wangu. Na imani ningekuwa na shida nisingesita kabisa kujulisha. Ni hali tu haipo sawa.
Kaka Robi, wewe sio mgeni kwangu. Na siku zote napenda kuwa msiri wa mambo yako. Lakini kitu ambacho nataka kukwambia kaka Robi, yule mwanamke maisha yako anataka kuyaweka hatarini. Ninavyokuona sioni kama panabaki hata siku ngapi hivi wewe utakuja kuwa chizi kabisa. Kwa nini usikae chini na kufikiria? Kamata maamuzi kama mwanaume.
Achana na yule mwanamke, hakufai.
Luka, nilifikiria mtu wa kuniweka moyo katika hichi kipindi ni wewe mwenyewe.
Mimi siwezi kukusapoti kwa hili na wala siwezi nikakuweka moyo, kwa sababu ninavyokujua na ushujaa wako, yule mwanamke hawezi kukufanya kawa hivyo. Hesabu ni mangapi yule mwanamke ameshakufanyia? Ameshakusaliti kwanza. Unataka uwe mtu wa aina gani? Tambua kitu kimoja kaka Robi, hakuna mwanamke mzuri ameshapatikana kwenye hii dunia. Wote unaowaona hapa ni wazuri. Ni moyo wako tu kuchagua nani unayempenda, ni nani ambao unatakiwa kuwa naye, hapana yule mwanamke. Mmeanza hivi mkiwa wapenzi, niambie, akiwa mke wako ndani itakuwaje?
Sawa mdogo wangu, nimekusikia vizuri sana na nitakwenda kubadilika na kufanya unachokitaka. Ni moyo wa upendo ndio ulisababisha hivi niwe kama kichaa kwa Vero, na muda mwingine hisia inasababisha tunafanya mambo ambayo yapo nje kabisa na uwezo wetu. Nakwenda kubadilika.
Asante sana kaka, nafurahi sana kusikia hivyo, na imani nakwenda kumuona Robi mpya wa zamani.
Asante.
Naendelea na kazi basi mimi, lakini uwe makini.